Lakini kabla ya kwenda kwenye after party, niliwaomba viongozi wangu hapa, niwaambia na jambo kidogo natamani nilifanye, na nikaomba waniunge mkono kwamba niombe muda wao kidogo hapa. Sisi kama taasisi tumekuwa tuna watu wengi ambao tunafanya nao shughuli na wanatusaidia katika kujenga taifa. Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kikweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo iliyokuwepo hapo nyuma ya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu. Huyu hapa Onesmo. Hii ni gari bana. Huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Mara tukisafiri nchi yoyote, anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tena analinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa toa siri. So mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimnunulie Alphard kwa sababu yake.
Usilie sasa.
Onesmo, hongera sana.
Alphard mpya mdogo wangu Onesmo. Ni bebe mtoto wake.
Onesmo, njoo
Gari koni. Fungue gari koni.
Ah.
Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Bwana.
Hongera sana Onesmo.
Asanteni, asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo tumesema leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako.
Fungue mlango hapa bwana. Mungu akujalie bwana. Unaendesha, unajua kuendesha? Wewe ni mtu wa boda.
Kichomeke hapa, kiingize hapo hapo sawa.
Hapa Kilifani. Una miaka mingapi hujapanda Alphard?
Sasa wewe mwanangu uko mbele unapata picha vizuri, unainua
Hii ndio gari ambayo amepewa bodyguard Onesmo na Diamond Platnumz hapa Mlimani City Alphard. Ya, ni kati ya mabodyguard ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu na Diamond Platnumz, na leo amepewa zawadi ya gari ya Alphard hapa Mlimani City. Na yeye alikuwa ajui kwamba atapewa gari na bosi wake Diamond Platnumz, lakini ni kama surprise ambayo imefanyika hapa ndani ya Mlimani City. Ya, ni kwake ni kitu kikubwa sana, maana amefanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana.
Twende samaki samaki pale mtamuoji pale.
Ah, naomba njia, naomba.
Lakini kabla ya kwenda kwenye after party niliwaomba viongozi wangu hapa, niwaambia na jambo kidogo natamani nilifanye, na nikaomba waniunge mkono kwamba niombe muda wao kidogo hapa. Sisi kama taasisi tumekuwa tuna watu wengi ambao tunafanya nao shughuli na wanatusaidia katika kujenga taifa. Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kikweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo iliyokuwepo hapo nyuma ya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu. Huyu hapa Onesmo. Hii ni gari bana. Huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, Lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tena nalinda hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine nachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa toa siri. So mchapakazi, na nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimnunulie Alphard kwa sababu yake.
Usilie sasa.
Onesmo,
Alphard mpya mdogo wangu Onesmo. Ni bebe mtoto wake.
Onesmo njoo kwenye mic.
Gari koni. Fungue gari koni.
Ah.
Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Bwana.
Hongera sana Onesmo.
Asanteni. Asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo tumesema leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako.
Fungue mlango hapa bwana. Mungu akujalie bwana. Unaendesha, unajua kuendesha?
Kichomeke kiingeze hapo sawa.
Kuendesha kidogo kijana wangu. Hapa kilifanya. Una miaka mingapi hujapanda Alphard?
Sasa wewe mwanangu uko mbele unapata picha vizuri, unainua
Hii ndio gari ambayo amepewa bodyguard Onesmo na Diamond Platnumz hapa Mlimani City Alphard. Ya, ni kati ya mabodyguard ambao amefanya kazi kwa muda mrefu na Diamond Platnumz, na leo amepewa zawadi ya gari ya Alphard hapa Mlimani City. Na yeye alikuwa ajui kwamba atapewa gari na bosi wake Diamond Platnumz, lakini ni kama surprise ambayo imefanyika hapa ndani ya Mlimani City. Ya, ni kwake ni kitu kikubwa sana, maana amefanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana.
Gari sio mchezo, mimi na clown miaka 4 nimechanga bukubuku. Hongera sana bro. Gari sio mchezo.
Wasema kule mvumilo la mbili. Da.
Umeona mrembo feli.
Ya feli kaka, yaani nimefika kila kitu, simu imesha chaji.
Bosi ya kwangu hii.
Poa. Peni hela hapo. Inaonekana vizuri kabisa pale. Peni hela na